Wa Mwathani makinyirwo nĩ Mwathani nĩ ekinaĩ. Ndikanetwatwo nĩ
Hiũha
Hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra njigage rwĩmbo rũkengu kũrĩ mathĩna gĩkeno. Saka wa Kamodo, mambo vipi? Hehe. Ken Mugo, here's you, how are you? Watu wangu mko aje? Mimi niko poa sana. Naitwa Njau wa Qatar, nimekuja hapa TikTok. Watu wamesema Njau, ingia TikTok utakuwa milionea. Ati watu wanapewa pesa na Lion. Mimi yule Lion najua anaweza nipea ni Lion of Judah. Oh, Lion of Judah, please come on my heart. Molothi wa Judah ukangolo, Molothi wa Judah ukangolo, Molothi wa Judah ukangolo yakwa uka udathime. Hallelujah. Molothi wa Judah ukangolo, Molothi wa Judah ukangolo, Molothi wa Judah ukangolo yakwa uka udathime. Ah, amen. Salam alaikum wa alaikum salam wa barakatuh habibi. Yala, me is here coming say hi to you my friends. I missing to you too much. Now I want to tell in to you that I am opening a radio let's presenter of me. I will be represent to you all because I want him to be a broadcaster. People are telling to me come in here, you will having too much flus. Now I am telling, oh God, where this flus is coming from? People are telling to me you will having too much lions coming. I say, okay, coming lion, what I remove money from? Ho, ho, this money coming, I buy Lamborghini. My Lamborghini, I don't drive in Kenya. Kenya, there is no road for Lamborghini. Kenya, you buy pickup. You buy pickup. This one you put in your load, you can go with D-Max or Isuzu. Ooh-wee, ooh-wee. I am screaming. It is not allowed to scream as a man because it is not good. It is not healthy for your body. Yeah guys, mimi niko poa sana, nimekuja hapa kama Njau wa Qatar kama kawaida. Wacha nitoe kofia, ndio nasikia kama nataka kusweat. Virginia kama huu saa ni Lewis Anonymous. Sasa nataka kuwakumbusha ati mimi ndiye nakuwaga principal of this Qatar, na nataka mjue ya kwamba mashida zenu zote mimi huwaga ninazimulika. Na kuna kitu kingine nataka kuweka kinaga ubaga. Ukinitumia message uone nimesoma na sijakujibu, usidhani ati sasa niko tu hivyo tu hakuna kitu kingine ninafanya. Huwaga nimeona message yako lakini nitakureply. Watu wanakasirika sana, naona niko na chita sasa nataka mnitumie Lion. Sasa wanakasirika wanasema sijibu message. Sometimes pia mimi hukuwa busy, nataka kukuja online Catherine favor. Si Catherine unajua hivyo, nataka kukuja online. Nataka kurekodi, nataka kufanya kazi ya mdosi, hiyo ndio inakuwaga first priority. Kila kitu nataka kujibu message za home, nataka kujibu mabesti, nataka kujibu sasa watu wengine. So you have to understand that I am one person with so many things. So usikuwe unanikasirikia, nataka kufanya advert ya shamba, hao ni client wamenigojea, lazima niwafanyie advert yao. Kama saa hii watu wa Insight Properties wenye wanauzaga plot kule Gilgil, najua wamenigojea sana. And I have no choice kwa sababu lazima niuze shamba. Yeah, I know. Kama kuna watu hapa wanataka plot huko pande ya Gilgil ya 50 by 100 yenye inauzwa 300,000. Lazima niwauzie. So you have to excuse me sometimes because I have to be good to each and everyone. And as normal as we used to do, Catherine, naona umecheka sana. Mimi huwaga nakwambia sitakuficha ile mambo inatakaga nikuambie. Kuna vitu nyingi huwaga hamujasoma huko Facebook kama saa hii. Nilikuwa nimesema nitakuwa nikiwasomea vitu watu wanapost huko Facebook na labda hujaipitana nayo, nifanye pa wako, nifanye PA wako. Nitakufanya my pa, I will do you my pa, my PA. Nataka mtu akureply. So Catherine, kuna kitu labda hujasoma Facebook, mimi nimeipitia pitia, labda hujaisikia. Hey, hapa kuna mtu amekumia kwa ndege. Too much bad. Hii weekend ya Easter umemuona au tabia ni zile zile tu za last year za kupotea Friday anarudi Monday. Sasa hiyo ni mtu amepost Facebook anauliza kama mpoa wako sasa umemuona ama atarudi Monday kwa sababu ya Easter. Anajiita Damawa Mobile Spares. Hapa Derek Mbugua, hiyo picha, hizo picha zingine si za kupost masaa ya dinner. You, this is very bad, Mr. Derek Mbugua. I am your follower, lakini wacha kupost picha zingine sasa hivi. Hii ni masaa ya dinner. Ungepost na huko watu wakimaliza kukula, mwenye atatapika atapike. Hiyo picha hata sitasoma. Huyo ni mũndũ wa ĩno nĩ mbica yao ĩkĩrĩtwo haha. Ũyũ nĩ mũndũ watharĩkĩrwo nĩ anake ũguo. I'm happy for this young man kujituma. Yes, ĩyo nĩ mbica ĩkoretwo ĩgĩtrend kũrĩa mũno mwena wa nenda-inĩ ya wa Kĩrumba agĩthondekwo njuĩrĩ, na nĩ hau no ndĩmũcokerie ndĩmwĩra mũndũ athondekagwo kũringana na mbeca ciake, na nĩguo gũbatiĩ. Ona mamũmbanĩra mamwĩkĩte wega mũno nĩgetha athondekwo gacuĩrĩ. Ĩĩ, tũthiĩ na mbere na gũthoma message iria mũnyuĩ mũtarĩ mũraigua. Ndaigua gũtahĩka. Evu David, pia wewe umeona vitu zingine si za kupost masaa ya kukura. Ambitious Alice mwene Naivasha atĩ ndĩrendaga gũbĩnti nĩ kwaga gathigara na akahũra mũniũrũ. Ambitious mwene Naivasha. Hehe. Nĩ icio post tokorwo ndĩrona haha he mũndũ ũngĩ wĩkĩrĩte mbica ena gĩthũri kĩrĩa ũiguaga kĩa Bonjour. Hey, wewe. Good evening, mkoaji. Ĩyo nĩ mbica ĩgwĩkĩrĩtwo nĩ Billy Recon 3 hours ago, agacoka agacokerio nĩ Kaba Methu Senator wa Nyandarua akerwo Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga. Yes aya nĩ njũĩ ona ĩno rĩu mũhehenja ciĩga nĩ tondũ Roho Mũtheru nĩ aingĩrĩte thĩinĩ waku. Nĩ gĩbica kiuma gĩcongi mũno gĩtigũbatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩrwo thaa icio, na nĩ ndaigua gĩathũkia ngoro. Ndirathiĩ na mbere na kũmũthomera na ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũmũthĩ ndĩrenda kũmenyithia atĩ Chelsea nĩ twarĩkia kũndurwo na ndaigua ũru mũno kũndurwo twĩ red card. Finally, finally, Waweru wa signature from Kimende ametolewa soko na Jerry from Gatundu was honored to be the cake matron. So hiyo kazi ya cake matron muwe mnanipea ni wewe kufanya ile kazi ingine. Ni Moiwa with me is Waweru's boss Kimani Mugo MCA Zimmerman Ward. We wish the Wawerus nothing but the blessing of the Lord in their marriages. Actually, Evangelist Masino Ngari korwo wamenya ũyũ Waweru signature arĩ thutha wakwa cukuru, na nĩ ndagĩkena mũno nĩ kuona mũndũ twagĩthomaga nake arĩ ndĩ form 3, arĩ form 2 kuona ndĩkĩrĩ form 2 akĩrĩ form 1, etagwo Wawerũ. Nĩ ndamũririkana na kwa Kĩmende na harĩa ngamatathia na hau ũguo nĩwe ndona nĩ egwĩkaga ũhiki ũmũthĩ na nĩ egĩkaga nĩ kũhikania. Rĩu ũkĩmwĩre angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya hikani ciana ciakwa rĩu ndorete gũkĩmwĩtĩra ũhiki ciana ciakwa. Ndakĩona ndagĩkena mũno. Ũcio nĩ mũndũ gũpostĩtwo kũrĩa nĩ Evarist Mercy wa Nũngari, nĩ menyaga rĩtwa rĩu ũrĩminaga. Tũthiĩ na mbere na ndĩmũmenyithie atĩ real is rare, fake is everything. Take note. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo. Tũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ marĩa mega ngĩmũririkanagia atĩ hizo ni mahuat Gerard. Ndiramenya nĩ matu ũrauga nĩ mũhoro wamo. Haya, ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmenyithia atĩ broti kũrĩa mwena wa Gilgil nĩ 50 by 100 na irendio ciringi 300,000, ũkagũra o wa kahora wa kahora, nĩyo ĩtagwo installment, na wakĩenda gũkĩrĩha cash ũkarĩha ciringi 295,000 tondũ ũrakĩheo 5% discount. Na ni hizo ni mahua Gerard, sijui ni nini unaongelelea, lakini wacha tuendelee na kuongea, tusikizane, tuone mtoto wa dadi anasemaje. Mko vipi? Naona mna join. Asante sana kwa kujoin. Elizabeth join, Kales, mko aje? Kujeni nyinyi wote, nataka muambie wasee wangu ya kwamba mimi ndiye Njau wa Qatar, yule ni principal wa hii gov, na nimesema ukiona nimekujibu message furahi sana, ukiona sijakujibu bado ufurahi juu nitakujibu baadaye. Naona watu, kuna mtu amenitumia message akaniambia kuna jamaa alikuwa anaenda vacation saa hizi Kenya, sijui jana, alafu kufika airport akashikwa. Sasa huyo anataka nimsaidie on dot, sasa sijui hata kwa polisi gani, so I have to be very careful kwa sababu lazima ni go into details nijue kwa nini alishikwa akiwa huko airport. Agi joined mkoaje? Poa sana Njau wa Qatar hapa nawaambia protein 50 by 100 pale saidi ya Gilgil, unapigia Mr Bernard na namba yake ya 0713, alafu unaweka 341 ya mwisho unaweka hapo ni 120D, unampigia anakuelezea about plot za 50 by 100 huko saidi ya Gilgil. 50 by 100 ni 300,000, hiyo ni installment, lakini ukitaka kulipa cash price unalipa, unapewa 5% discount. Na ningetaka ku invite mtu mmoja tu, hata kama ni Mr Bernard, sijui kama anaweza mpata saa hizi.
Akuja ni muinvite, I don't know who I can invite. Lucy Sam aka Shix, mambo vipi Lucy? Ũrĩa kuo mwana witũ nĩ tũranirwo mũno, ngwĩciria twĩrĩgaine wĩ kana. Ngwĩciria twĩrĩgaine wĩ kana wĩna kana ona ndiũĩ twĩrĩganĩte rĩ. Hey, haha ndĩrona andũ aingĩ mũno mokĩte ona ndiramamenya aingĩ. Ũyũ Lucy ndĩmũmenyaga tondũ nĩwona kũu gwitũ. Nĩwona kũu gwitũ no ndiacokire agĩtũtiga no nĩ arĩgĩcoka tondũ haumagwo nĩ hacokagwo, tũtikĩmenyaga kana nĩ arĩgĩtĩkĩra gũgĩcoka. Lucy Sam nĩ njũĩ no ũrĩcoka kũrĩa mwena wa gwitũ na nĩ njũĩ ndũrandirikana wega biũ. Nĩ njĩtagwo Njau wa Gataro kana ngagĩtwo ithe wa Shiko kana ithe wa Mbũguo, na no njĩte ithe wa Shiro na no ũkĩnjĩte ithe wa Kong'o. Nĩ ndĩ wa marĩtwa maingĩ tondũ mũndũ mũthuri ũkĩrathimĩtwo na gũgĩciara mũndũ ũcio nĩ egũkĩenda agaikara agĩkĩroragwo, mũkanjikĩria kĩndũ mani na mũgakĩhera irio icio iraheanwo gũkũ.
Atoke aende. Sijui kwa nini mnafikiria mtu peana supu.
Tabu funga hiyo gate bwana.
Huyo mgeni amepigia hapo. Apigia.
Gĩtigĩra mahingũranĩria mũrango naho. Yes, haya nĩndacoka nyuma kũhinga mũrango. Ni mimi ni Maureen wa Iraq. Shiro Maureen, mambo vipi, kukoaje huko Iraq? Acha niwaambie, hakuna place inakuanga baya. Watu wanasemaga oh, ati sijui tuogope, usiwahi ogopa, fanya job huko Iraq. As long as unapata do, asikudaganyi mtu wangu. Wewe utajenga, utanunua plot huko kwa Inside Properties, ukishanunua unalipa mdogo mdogo. Ya, na life inaendelea mosmos kwa sababu sasa lazima tujitume. Hii gafu nataka tu ujitume, hakuna story nyingine. Jao, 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 jobs zilitoka. Zilitoka lakini zilitoka kwa Waislamu peke yake, wasichana Waislamu walikuwa wanatakikana 15 na bado hiyo namba haijajaza. Kama unataka kujazilia kwa hiyo namba tafadhali, enda pale kwa page yangu ya Facebook utapata nimepost hiyo nini hizo details hapo za Royal Prince Agencies. Lazima tulipe bill kama kawa kamoni Jerije. Nilikuwa nasema hivi, kama unataka hiyo ploti unapigia Mr. Meland na 0713 alafu 341 alafu mwisho ukagekera 120. Sasa jau nimekujibu, lakini usijali, jobs zitarudi tu, tunaenda tu mosmos. Unajua tuko Ramadhani kiisha, labda kutakuwa tu sawa. Peter Krese, mambo vipi? Kazi ni gani? Kazi ilikuwa ya cleaner my friend, lakini hiyo unafanya job 8 hours unalipwa 1300, unalipwa hiyo, then uko na overtime ukitaka. Jao uko na job za men, hakuna job za men as per now kwa sababu hakuna agent wa Royal Prince hajaniambia. Akiniambia nitakuja tu nitawaambia hapa, alafu nitapost kwa page ya Facebook kama kawaida. Efantas, mambo vipi? Hey, ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo Mr. Bernard Gathũngũ nĩgetha agĩũke haha agĩtwĩre ũhoro wa kĩrĩa. Reke nyambe ndĩmũcarie na thimũ ĩno ĩngĩ nĩgetha ndore kana nĩegũkĩingĩra tondũ no mũhaka maikare magĩcaragia othe. Mr. Bernard, ndĩrenda ũingĩre gũkũ mwena wa TikTok wambe ũtarĩrie andũ mburoti ici citũ ci mwena ũrĩkũ kana ũgĩgĩte iko sawa. Yes, iko sawa kabisa today. Eko Mr. Bernard, Mr. Bernard no kenyambe ngũcarie na sim 2. Mr. Bernard, Mr. Bernard, ndĩrenda ũingĩre gũkũ mwena wa TikTok nĩgetha twaranĩrie. Mr. Bernard, kuja TikTok. TikTok, I host you. Mr. Bernard nĩwe ndĩrageria gũtũmĩra message. Wambe wĩre andũ aya aku ũhoro wa mũgũnda mahota kũgũra. Niko na swali, mtu kujilipia ticket ndege mtu aangaliaje please? Sasa sijui unataka kujilipia ukitoka huku uende Kenya ama kutoka Kenya ukuje huku. I don't know hiyo question, you have to be clear. Hiyo ni kama ako offline. Ako offline leo, but we have nothing to do. As long as mimi nimemtumia message. Naitwa Mr. Bernard, labda kwa busy ama unajua huko Kenya ni Easter. Kama ni sasa sijakuelewa. Hai jua Caroline Wambui, watu wengi huanga wana mistake jina yangu. Wananiita Njua, ni Njau, NJRU. Gulf to Kenya, from Gulf to Kenya. Sasa unaenda tu pale kama unaenda tu kwa agent huyo wanauzaga nini ticket, unaenda unanunua ticket, unaenda tu na passport yako peke yake. Kwa sababu kama ni Qatar hakunanga mambo ya exit, unaenda tu na ticket, unanunua ticket, unanunua ticket yako, alafu wewe unajiendea kwenu. Huu mambo niko poa sana.
Ndimenyaga kana kuu Saudi Arabia nĩgũkoragwo na maũndũ na exit permit huku hakunaga. Sasa wewe ukienda, wewe ukichukua tu na passport yako unaenda pale, kama una mambo ya inakusumbua, unaenda unanunua ticket alafu unaenda Kenya anytime, anytime you can go Kenya now as long as you have your passport. Niko poa sana Caroline Wambui, niko poa sana hivi Nyambura join, mko aje? Na muendelee kushare hii video yangu. Thanks sana, come on, you are welcome. Alafu mufanye nini? Mu tap tap Dubai. Ah, Dubai. Dubai enda ununue tu kwa nini, kwa agent utapata ticket. Hiyo inanga story mingi ati ya kushinda ukiangalia nini. Wewe bora tu umeenda na passport utaenda ununue tiko ujipate mtao. Kama unataka direct flight, sijui kama kunanga direct flight ya Dubai. Mimi sijaijua by the way, juu I have never been in Dubai. You can check. Lakini kunafaa kuwa na direct flight. Caroline Wambui, vipi? Wadeno ni aje? Lucy Sam amerudi tena. Caroline Wambui, nĩ ũrenda mũgũnda ũrenderio nĩ kambuni ya Insight Properties na marakwenderia ciringi 300,000, ciringi 300,000 ũyũ ũkũrĩha na installment, no buku na ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima o wa kahora o wa kahora. Namba ya Mr Bernard nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũhe nĩ 0713341120. Namba ya Bernard njokere rĩngĩ ngwĩra na Gĩkũyũ nĩ 0713341120 kana 0713 nĩ ũkaiga 341 ũgakĩrĩkia na 120. Poa sana, pia mimi niko poa sana. Hizo shamba za Gilgil nazijua uko ni home ziko poa. Shiro Morin, asante sana. Unafaa uongezee moja hapo Shiro Morin, hizo plot za Gilgil, na Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki sana ukinunua hiyo plot bwana. Tunataka watu kama hao. Encourage people wanunue, ni vizuri sana. It is very good to encourage people wenye hawajui. Hello from Kandara Murang'a. Elijah Kimani wa Kandara kuhana atia muthuri kuu mwena wa Murang'a Kandara. And Joy joined, mukenu muno sana. Felista Wanjiru, Titus Kituku, mkoaji watu wangu. Mimi niko fresh sana. Jauko na Shaba Joska. Yes, saya ukitaka hiyo sasa utakuja inbox yangu. Nitakupea mtu mzuri anakuuzia ploti huko. Mimi huaga sinaga kiono huu, nitakupea mtu atakuuzia ploti. Namba yangu ya kama hujui, enda pale kwa Facebook yangu Njau wa Qatar, enda hapo kwa bio utapata namba yangu inakuleta WhatsApp direct, nitakuonyesha na uniambie ama unitumie DM hapa TikTok. By the way, nitumie message hapa TikTok, I will reply to you where you can get hiyo ploti unasema, kwa sababu hiyo sasa sina advert yake. Advert tunafanya Insight Properties. Mimi nataka job jao, niko Saudi, aki nimechoka na hii ya how aki, lakini usiache job kama huna ingine. I will make sure you have at least somewhere else you can go, kwa sababu sita kupromise ati huku kuna job. Kuna watu wengi sana sana hata wako hii Qatar na bado wako jobless kwa sababu venye kunaenda. Hi blessed girl, niko poa sana blessed, wewe uko aje? Huko side gani? Salimie pia, tumesalimika sana. Mimi niko poa sana Njau wa Qatar hapa. Mtu mwenye amejoin sana labda hanijui, media inakuwaga naitwa Principal. Hey, watu walinipea jina ingine. Hey, Muigai Junior Gitahi Wangari, hello, niko poa sana Mr. Muigai Junior Gitahi Wangari. Uko aje my friend? Nilikuwa nimeona uko kwa kitanda umegojeka bwana, hope ulipona. Kama ulipona Mungu ni mzuri, upone kabisa. Secretary, hi, niko poa sana. Mmesalimiwa hapa. Peter wa boda, mi Cynthia wako sawa, nimesikia. Caroline Wambui, poa sana, poa sana. Ya, ukitaka hiyo nini sasa unanitumia direct hapo message hapo TikTok direct, I will reply to you. And I'm very happy guys kwa sababu mlicooperate now, siku hizi hamuibiwi huko Facebook. Hello hello. Niko poa sana. Huyo anajiita Margaret Wangari. That's great bro, secretary. Asante sana. Na I'm very happy for you guys kwa sababu siku hizi nilituma ujumbe kila mahali na hamuibiwi, na yule jamaa alikuwa anajifanya ni mimi, na God bless you guys kwa sababu mlicooperate. Huyo jamaa alikuwa amenizoea vibaya sana. Every week kuna mtu ameibiwa, lakini nikawaambia be very careful na mjue page yangu ni gani. Yangu iko na more than 100,000 plus, 113,000 plus. Hello there, niko poa sana. Mosi etagwo Masibugwa official, uko aje? Ni niko poa sana. Hey. Na mko wengi, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kujoin. Thank you for your hard work, for good work. Bro, may the Lord bless you. Thank you so much secretary. Nimesikia I am harbored. Mimi nasemaga na ninaibaga kaiba ya Kikuyu inaibagwa mundu ũrĩa ũkundanagia tũmai onake nĩagakundio tũmai, mũndũ wĩkaga mũndũ wega Onake no agekĩrwo ũndũ mwega. Yes, aya arabu wekĩra ũndũ mwega ndũgatinde atĩ ũgĩtangatha na kũu. We tenda wema nenda zako. Mambo Njau, nataka kukuja Qatar, job ya security ni agent gani legit? Agent iko ni Royal Prince Agencies, hiyo iko legit. As per now wako tu na job ya wasichana ya cleaner, na hiyo job ilikuwa inatakikana wasichana Waislamu peke yake, na walikuwa wanataka wasichana 15. Kwa hivyo hiyo job ingine ikitokea nitakwambia. Yes, it is very good to clarify to you that ili ujue venye ninasema. Continue tap tapping there guys, na munitumie gift, sijui zinatumago aje. Pia mimi ningetaka kutumiwa gift ya Rayon Esther Wanjiru. Sawa bro, Paulo vocalist kabisa, asante kwa kuelewa. Yeah, bona huendi gym? Kufanya nini gym? Why should I go gym? Why? I'm new here, but I used to follow you on Facebook. In case of any chance, please let us know. Lazima nitawaambia Margaret Wangari. Kuna job za wanaume ni please. As per now, hakuna any job for men, but don't worry, very soon kutakuwa sawa. Let us wait for Ramadan to end. Yes, endelea kufollow hapa page yangu ya TikTok, naitwa Njau wa Qatar. Continue sharing, continue tap tapping guys. Hey, nasikiaga watu wakiambia tap tap. Pia mimi nime tap tap kwa watu wengi. Pia unafaa utap tap. Kuna mtu naona amejoin hapa na naona kama ninamjua, huyo si bibi yangu. Kuna job za wanaume ndio nimekujibu nikasema hapana. Yeah. Kwa hivyo usikose mtu wangu. Wenye wako Kenya msijali, job itapatikana tu. Isikikosa tutaenda Saudi Arabia. By the way, kuna World Cup huko. Watu sasa wanafaa wachukue hiyo direction waende Saudi Arabia. Huko job zitakuwa poa. Yeah, huku ni kama imeenda ikipungua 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 ikipungua. Na ndio maana unaona wenye tuko job hatutaki kuachilia hivi hivi kwa sababu everyone is waiting for my chance, for your chance, for anybody's chance. Kwa hivyo usiachilie job hivi hivi, wewe endelea kufanya, be humble, alafu be cool, cooperate, yeah, kwa sababu unajua by the end of month utapata mshahara yako yenye huwezi enda kuipata Kenya saa hii venye ni kugumu, but naona mambo ni kama itaenda ikirudi vizuri. Ukianza kuona mahali economy sasa ukiona sasa venye rate inaenda inaonyeshana economy ya Kenya imeanza kurudi poa, na ikirudi poa, that is advantage to each and everyone. Mimi niko Qatar, I need a job. Si unaona wa Jose, kuna mtu ako hapa Qatar anataka job, kuna mtu mwenye ako Kenya anataka job. Ndio maana nasema wewe mwenye uko job already usijaribu kuachilia yako na madharau ukijigonga kifua. No, do not try that at home. Yes. No ndĩramwenderia broti, bado nauzia ploti pale kwa Insight Properties, wanakuuzia ploti za 50 by 100 kule side ya Gilgil, na ploti wanakuuzia 300,000 Kenya shillings. Hiyo ni installment, unalipa na mwaka mzima. Na ukitaka kulipa mosmos, ndio hiyo, utapiga namba yao ya 0713 341 120. Lakini ukitaka kulipa cash unapewa 5% discount. Yes, na wenye wako Doha tayari hao nawaambiaga, na si kuongea vibaya, nawaambiaga kama wewe unatafuta unakosa, mimi nitakutolea wapi hiyo connection? Na watu wenye wananipeaga job wananipea watu wenye wako Kenya. Pia mimi I am a worker like others, ni venye tu nafanyaga job ya advert na huaga nimepewa job na agency. Yes, haya. So guys, mi ningetaka kuambia hiyo ndio namba na muendelee tu hapa kufollow Njau wa Qatar Facebook, huko ndiko nawekaga update zote za job, update mingi mingi sana sana nawekaga huko. Hapa TikTok ni kucheka tu, lakini tukikuja hapa sahii hatucheki, sahii tunawauzia ploti za 50 by 100 side ya Giligili. Giligili kama kuna mtu hajui iko pale Nakuru County. Yes, it is only 8 kilometers from Gilgil town. Unapita barabara ya Eburu. Ukiwa tu kwa hiyo side ya barabara utapatana na utapata nyumba zimeanza kujengwa hapo za mawe na watu wa Gulf. Wao hiyo ndio sasa base yetu inaitagwa Gulf Corner Estates. Sasa hii inajiita Very Happy Happy Valley Estate kwa sababu sasa hiyo ni phase, sijui kama ni phase 4 kwa sababu watu wamenunua sana sana. I want you to be a member there. Yes. Namba ni ya Mr. Bernard nimewapea mara mingi sana ni 0713 341 120, na mwenye hasikiagi Kizungu anasikiaga Kikuyu ni 0 7 1 3 3 3 4 1 1 2 0. Yes. Na wenye hiyo nimejibu. So guys, mi naitwa Njau wa Qatar, nawapenda sana na ni hivyo tu kwa sasa. Jao, niko na swali, ulizanga my baby girl anajiita @babygirl52. Uliza swali ni kujibu tafadhali. Oh God.
Nimegojea hiyo swali. Kai. Aki nimegojea hiyo swali. Radio number please. Radio ta namba. Radio ta kana rudia namba. 0713 341 120. 0713 341 120. Hiyo niyo namba. Mtu akitoka Kenya good job ya driving lazima aende driving tena. Sasa kama ulikuwa una sasa sijui kama uko na driving ya Kenya, hiyo it does not count here. You are zero. Ukikuja Gulf lazima uende shule from start, from scratch. Na huku unaweza kuta umeenda sijui nini hiyo imelia. Huku unaweza kuta umeenda driving karibu miezi 4. Kama Anita Love, kama unataka job na uko Muislamu, ya msichana Muislamu, job iko kwa Royal Prince. Qatar iko wapi? Australia. Kwenda kwa hapa Middle East. Wacha iko Asia. So Qatar is in Asia. What if you have Gulf license? If you have Gulf license, you are very good to go. Lakini ukiwa na ya Kenya, it does not count. Sasa hii mimi naweza enda nifanye job Dubai na Saudi Arabia na license ya Qatar. Hiyo it is not, kwa sababu driving skill are the same. Hizi countries za GCC. Lakini si ati sasa ati kama wewe ni pro unaendesha gari mpaka ina fly Kenya. Ukikuja huku you are just nothing. Hata wewe hujulikani kama unajua kuendesha gari. Mimi ni Christian Anita Love, oh yeah. Job itarudi tu, tugojee after Ramadan labda. Kwa sababu hiyo walikuwa wanataka nini? Walikuwa wanataka wasichana Waislamu 15. Security Qatar ladies, as per now nimesema hakuna any job. Qatar ni state gani ya US? Ah, wewe uko na maswali ambayo haifai kujibu. Enda Google search. Do you have drivers jobs? I don't have any job for now. Wachana na driver, any job for now sina. Nikiwa na job huanga naweka Facebook and everybody who follow me anajua hivyo. Yes, Njau wa Qatar, Mr. Principal kabisa. Ah, sijui ni game gani inaendelea sasa hivi. Unajua sasa mimi nayo mambo ya mpira inakuanga one on one. Niko up country hap, okay, niko up country hapa network ni shida, but let me try to get it. Hihihihihi. Yeah. So guys, I think it's that for now. Mi naona tu tukafugie hapo. God bless you so much. Mi naipenda sana, naitwa Njau wa Qatar. Mtu anaweza kuingia inbox yako aulize kitu please. Yes, Lynn, ingia saa hii hapa TikTok, nitakujibu. Just enda hapo nitakujibu tu. Bye. Ati nitumie invitation ya kuja Qatar. Thanks ya good night, Mungu akulinde. Amen. Pia wewe good night na Mungu awalinde. Napenda sana by the way followers wangu. God bless you so much. Yeah.